Kunyesha katika baadhi ya maeneo. Tutaangazia baadaye kupitia Red Cross ambao wana taarifa za papo kwa hapo kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Watatuelezea sehemu zingine za nchi kunaendelea nini, lakini pia baadaye kidogo tutajaribu kupeleka katika makao makuu ya tume ile ambayo inahusiana sana na masuala ya ufisadi na maadili hapa nchini, yani EACC, ambapo kuna kiongozi mmoja amekamatwa. Tutakuelezea kinachojiri kutoka maeneo yale, maanake mwanahabari mwenzangu yuko pale tayari kufika na kushuhudia ni yupi kabla athibitishwe kwamba amekamatwa kuhusiana na masuala ya ufisadi. Lakini Mwanaheri, nitarudi kwako. Umetutajia kuna kinachoendelea hapa Nairobi na pia Athi River, shughuli za uokozi zinazoendelea katika baadhi ya maeneo mengine, taarifa za semaje kupitia wenzako ambao wameshirikiana pale Red Cross?
Naam, kufikia sasa kaunti ambazo zimeathirika ni 23 na nyumba, kuna barabara 15 tumepata habari hazipitiki.
Aha.
Kuna nyumba 24,000 zimeathirika, lakini kati ya hizo kuna wale ambao wameweza kupata mahali tofauti pa kuishi.
Aha. Kuathirika kwenyewe ni kwamba mafuriko yameingia yameharibu makazi.
Mahali pale pamekuwa hapawezi kukalika.
Aha.
Sasa wale ambapo hawawezi kurudi, unajua wengine mvua ikipungua wengine wanaweza kurudi. Wale ambao wamekuwa hawawezi kurudi ni 11,200, ambapo sasa imebidi kushirikiana na serikali za county na pia national government kutengeneza zile tunaziita displacement camps, temporary displacement camps. Kwa kufikia hivi sasa ziko 49 kote katika hizo kaunti zilizoathirika.
Aha.
Hizo.
Na kwenye mafuriko yenyewe hivi sasa ni kaunti gani ambazo zimeathirika zaidi kando na Nairobi?
Kando na Nairobi tuko na pande za Western, Kisii, Nyamira, Bungoma, kisha tuko na pande pia za Garissa na Tana River, huko ndio tunaona kumeathirika, na pande za Meru pia mpaka tulikuwa na ile landslides zimefanyika kuanzia majuzi.
Aha. Aha. Ndio, ndio.
So hizo ndio maeneo ambayo yameathirika kwa sasa, na mvua ilivyoelezwa itaendelea, na kama shirika la
Aha. Utabiri wa hali ya anga.
utabiri wa hali ya hewa imeweza kutoa tahadhari kwamba maeneo ya Tana River, Nairobi, Kajiado, Lamu, Garissa bado yataendelea kupata mvua.
Aha.
Kwa hivyo bado watu waendelee kufanya tahadhari.
Aha.
Naam.
Upande labda wa World Vision ni vitu gani Mkenya, maanake umetaja hapa, zimetajwa hapa takwimu kwamba unakuta kaunti kama 23 zimeathirika, nyumba 24,000 zimeathirika. Mkenya afanye nini hapa wakati anapopatikana na tatizo kama hili la mafuriko?
Jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa kurahi wa raia wenzangu wa Kenya ni kwamba wakati kuna maji mengi, kama vile umesikia afisa kutoka Red Cross amesema, kuna nafsi tumezipoteza kwa sababu ya watu kusombwa na maji.
Ndio.
Tafadhali, hata kama una dharura, jaribu kuzuia kujaribu kuvuka mito ama daraja, vivuko ambavyo unaona maji si ya kawaida, kwa sababu hata maji ambayo ungeona kwamba kukagua kwa macho yako kwamba labda huenda yasikusombe, unaweza yakakusomba kwa sababu hujui yako undani gani, yanakuja yakiwa machafu, yanakuja yakiwa kwa kasi. Hayo nayosema ni kwa watu wanaotembea kwa miguu, watu wanaotembea kwa pikipiki, hata kwa magari.
Ndio. Magari. Aha.
Jambo lingine la pili ambalo ningependa kusema ni kwamba wale ambao hawajaathirika lakini kuna dalili na ishara na tahadhari imeshatolewa ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuathirika. Tafadhali tungeomba kwamba tusingoje hadi kwamba tunakuja kuokolewa, tuweze kuchukua tahadhari ya mapema kuondoa. Afadhali kuenda kwa jirani, afadhali kuhamia hata katika vituo shule ama vituo vya dini ili kuepuka kusombwa ama kuathirika ama kuweza kuwa kwamba watu hata wanaotaka kukufikia waweze wakakufikia kwa sababu umezingirwa na maji. Kwa hivyo ningesema la kwanza kabisa, tahadhari ya mapema tuichukue kwa umuhimu.
Na maji. Aha. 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 Usalama.
Hilo ni ya kwanza. Ya pili, wakati tunaongea habari ya mafuriko ambayo yanakuja na maji mengi, si tu maji mengi.
Aha. Aha.
Wakati maji yanakuja hujui yamebeba nini.
Ndio.
Yaweza beba wanyama hatari kama nyoka walio karibu na mito mkubwa, hata mamba.
Anaweza toka na viboko kutoka katika maji hayo. Katika wakati maji yameingia katika nyumba, tahadhari ya kwanza pia zima, hakikisha kwamba stima zimeweza kuzimwa, kwa sababu unaweza ukapigwa na stima kwa sababu ya maji ambayo yamesambaa kwenye nyumba. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba stima imezimwa kama jambo la dharura. Na lingine ambalo ningependa kusema kwamba umejipata katika hali hiyo, maisha ni muhimu kuliko kile chako unachukulia kwamba ni cha maana.
Mali.
Kama unaweza ukachukua mtoto na wale ambao ni wanyonge, wazee ama wagonjwa kwa nyumba yako, toka. Redio na kiti na vile vitu vingine vya thamani, tafadhali hivyo visikue kwamba ndio unavichukulia kwa mbele kuliko maisha yako mwenyewe.
Ndio. Mwanaheri, kulitajwa pale na Pius ambaye tuko naye pia alitaja swala la namna mvua hizi mafuriko yameathiri sana hususan sehemu ya Athi River pale, na akataja baadhi ya maeneo. Hivi pale kuna maafisa wenu kwa sasa na mnafanya nini kuokoa hali hii?
Ndio, taarifa tulizipata pia sisi kwamba eneo lile limeathirika na tukatuma, kama nilivyoeleza, kuna boti tumetuma kwa sababu inakuwa pia shida kuwafikia wale watu kulingana na kwamba kama alivyosema mwenzangu, taarifa tulituma mbeleni kwamba maeneo haya na haya yataweza kuathirika. Na ningependa kupongeza Wakenya ambao zaidi ya Wakenya 100,000 kati ya taarifa tulituma message kama milioni 19 kwa Wakenya kuwaeleza kwamba kunaweza kuwa na mafuriko. Watu zaidi ya 100,000 waliondoka, tunaita voluntary evacuation, waliondoka pale makwao kwenda kujikinga mahali kwengine.
Aha. Kuweka salama. Aha.
Lakini kuna wale sasa ambao inakuwa sasa shida kuwafikia. Kwa hivyo changamoto ambayo tumepata ni kwamba maafisa wetu wamefika eneo lile, lakini inakuwa shida kuwafikia wale watu. Lakini kwa sasa hapa Athi River kama nilivyoeleza, kuna maafisa na kuna pia boti ambalo litatusaidia kuenda kuwachukua. Na ni kama ningeongeza mbinu ingine ambayo pia tumetumia kama jana Machakos, tunatumia mbinu za kisasa kama drones.
Okay. Ndio nilikuwa nataka uzungumzie namna kuna mtoto mlimuokoa jana.
Ndiyo, jana.
Hebu tuelezee ilikuwaje, mlimuona vipi?
Sasa huwa tunatumia zile drones ambazo ni kamera ambazo zinarushwa kwa hewa, pilot yuko kwenye ground.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo huwa tunazitumia pia kukagua lile eneo, ni maeneo kiasi gani, yani ukubwa gani wa eneo, liko hali gani, kumezama, hasa katika hali ya kufanya ile aerial surveillance, ndipo pale huyo kijana akaonekana na maafisa yetu akaweza kumwokoa.
Surveillance. Aha.
Yes.
Aha, kumaanisha alitumiwa ndege akachukuliwa.
Yes, akatumiwa sasa, yes.
Na sasa yuko salama na familia yake amerudi.
Yuko salama, ndio.
Vyema kabisa, kumaanisha uvumbuzi sasa unatumika katika masuala ya uokozi. Tuko na Pius upande wa Kakamega pale. Pius, kidogo nilikusimamisha pale, lakini naomba uendelee kuhusiana na taswira tulionayo hapa jijini Nairobi na pia katika baadhi ya maeneo mengine. Unadhani mikakati ambayo imewekwa katika mipangilio ya jiji inatumika vilivyo katika kuhakikisha kwamba wakati tunapatikana na mvua kubwa maji yanapata njia zake na pia yanatiririka hadi kwenye vijimito, hadi kuingia kwenye mito na kushika katika bahari kuu? Maanake mfano tuliouona leo pale Mathare si mzuri, maanake umeharibu miundombinu kutokamana na watu kuja karibu mwa kingo za hii mito. Mipango ya jiji kupitia kaunti unaionaje?
Nasikitika ya kwamba jiji la Nairobi na miji zile nyingine nyingi bado hazijajipanga sawa sawa. Mvua ilitangazwa ya kwamba itanyesha na mvua imekuja kwa hali ya polepole. Hali imefikia hali ya kunyesha kwa wingi na maji kufurika kila mahali. Utapata ya kwamba mipangilio zile ziliyoko ni duni. Naomba kaunti ya Nairobi, gavana mwenyewe aweze kufanya aerial surveillance. Ako pale karibu na National Disaster Management Unit, National Disaster Operations Center, ndege ziko pale za polisi. Badala ya kutumia tu hata drone peke yake, waweze kufanya aerial surveillance, angalie jiji la Nairobi maji yamefurika mpaka wapi, nini inafanya maji yasiende kule inatakana iende, ndipo aweze kupata mikakati ya kuokoa wananchi wake, kwa sababu utapata ya kwamba sehemu nyingi za Nairobi mali ilikuwa njia ya maji, ghorofa imejengwa hapo, barabara ishapatilishwa.
Unapata ya kwamba hata ile drainage ya maji iliyokuwa ikifanya kazi sasa haipitiki. Maji inajaribu kwenda, ikifika kule sehemu nyingine yanarudi, yanajaa kwenye barabara, yanaanza kuteremuka, halafu yanaleta uzito sehemu nyingine, mpaka hali inafanya nyumba zinaporomoka, maji yanafunga barabara, yanafunga daraja. Unaona sehemu nyingi za Nairobi barabara sipitiki, na pale mbeleni zilikuwa zinapitika. Hata kama mvua ni nyingi kiasi gani, inafaa ya kwamba maji yaweze kupita kwa njia iliyopangwa, na maji ikizuiliwa ni hatari sana, kwa sababu itakaa iwe nyingi yajae, na ikianza kuteremuka yatavunja ukuta zote, yatavunja nyumba, na yatakuja isunguke na itarudi pia, irudi Nairobi. Inaweza tembea hata kilomita ngapi kutoka Nairobi na itarudi, kwa sababu haina mahali pa kwenda. Kwa hivyo naomba ya kwamba kaunti zote, kila governor aweze kufanya what we call total activation of contingency plans. Zile mpango ziliweka za kuzuia hali ya madhara ya mvua zinafanya nini?
Vyema.
Hiyo pesa itumike kwa njia nzuri, waweze kusaidia wale wananchi wameathirika, wasingojee wananchi wawatafute.
Asante sana.
Ni wajibu wa haya mashirika yaliyoko yaungane na Kenya Red Cross na World Vision yaweze kusaidia watu.
Safi.
Red Cross inafanya kazi nzuri sana, na Red Cross inatakana iwe inafanya kazi.
Pius, nitaingilia hapo kidogo. Nitaomba unyamaze kidogo hapo niingilie, maanake swali litakalolifuata ni kuhusiana na ushirikiano wa mashirika haya na sehemu ambazo zinazoathirika hapa, tukielewa kwamba kuna utawala wa kaunti. Je, mnashirikiana nao vipi? Nikianza na Gershon.
Nitaanza katika kwanza ngazi ya kitaifa, kisha nikienda katika serikali za ugatuzi. Hapa katika ngazi ya kitaifa tuko na idara ambayo Bwana Pius amekwisha kuitaja ya National Disaster Operation Center. Kumekuwa na misururu ya mkutano, wamekuwa wakileta wadau pamoja, idara za serikali, idara pia za wafadhili na idara za zisizo za mashirika yasiyo ya serikali ili kupanga kuwa na joint plan. Kwa hivyo kuna mpangilio wa kitaifa ambao haukufanywa tu na serikali peke yake, bali ulileta wadau wote pamoja na mashirika ya kiserikali pamoja na Red Cross yalihusika. Katika sehemu zile za ugatuzi tuko na kamati ambazo ni za majanga na ziko wale ambao wanakuwa ni wenyekiti ni kamishna wa kaunti pamoja na gavana.
Aha. Aha. Aha.
Hao ndio wenyekiti, na katikati yao kama vile tunaona katika kitaifa yanamulikwa pia vile vile katika ugatuzi kwamba katika hizo kamati kuna idara za serikali, idara serikali kuu na idara ya serikali za ugatuzi, kuna shirika la Red Cross, mashirika mengine kama vile World Vision, pia watu ambao si wa mashirika, kwa mfano watu wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara na madini, watu wa dini pia wanahusishwa pale.
Aha. Aha.
Kwa hivyo serikali inasema kwamba imeweka mikakati katika kuhakikisha ya kwamba kuna watu hawafanyi kazi kivyao, wanafanya katika uongozi na utaratibu ambayo iko na serikali.
Aha. Umewekwa na serikali. Huu uongozi na utaratibu una faida zozote Mwanaheri ambao umekutana nao na kwamba mmeona ushirikiano wenu umesaidia kupunguza hali vile ilivyo?
Ndio, ushirikiano ni wa muhimu sana manake kwanza kunakuwa na kichwa ambayo inakuwa sasa coordination point.
Ndio. Aha.
Sasa inawezesha kama ni habari tunapata habari mahali pamoja, zinaweza kusambazwa ili ile misaada kuweza kutolewa kwa muda mwafaka. Kama ni misaada inaweza kuletwa pia, unaona wakati kama huu pia shirika hizi zinaleta pamoja ile misaada kwenye yani kama mtu amekuwa allocated, mtafanya intervention fulani kama ni public health in emergencies, unaona kwamba misaada pia inaweza kuletwa kwa lile shirika ambalo limeteuliwa kuweza kufanya intervention hiyo.
Intervention hizo.
Yes.
Na lolote la kuongezea naam?
Kuongeza kidogo, nasema ya kwamba kila mmoja anakuja akiwa na nguvu yake tofauti.
Aha.
Kwa mfano, wakati tunaleta idara tofauti za serikali, kuna kazi ambayo mashirika hayawezi yakafanya, kwa mfano ambayo inahusiana na usalama ama vifaa vya kijeshi, kama vile tuliona msimu uliopita kwamba ndege za kijeshi zilitumika na magari ambayo si ya kawaida unaweza ipata tu kwa jeshi yakiletwa, ama idara ya afya wanaleta utaalamu katika kudhibiti majanga ambayo yameletwa na mafuriko lakini ni ya kiafya.
Ndio.
Kwa hivyo kila mmoja analeta ujuzi wake na nguvu yake.
Aha. Ujuzi wake. Mwisho kabisa, labda Mwanaheri, kuna namba ambayo mtu anaweza kuwapata Iwapo kunatokea tatizo lolote, Red Cross ama hata World Vision?
Ndio, katika upande wa Red Cross tuko na namba ambayo haina malipo, ni 1199. Hiyo ndio namba yetu ambayo unaweza piga kama mtu amefungika mahali, kila mtu akuwe na hiyo namba anaweza kutupata.
Aha.
Na pia katika hiyo hiyo namba unapata sehemu ingine ambayo imesahaulika ambapo siku hizi inakuja sana ni mambo ya msongo wa mawazo, psychosocial help.
Ndio.
Kama alivyoeleza mwenzangu, unapata watu wamepoteza mali yao, wamepoteza nyumba zao, mifugo, na pia ile pia kama umemwona mwenzako anazama inakuaffect kisaikolojia. Kwa hivyo pia katika hiyo 1199 tunaweza kutoa huduma za psychosocial help, na hata kama si kwa 1199 pia katika yale maeneo ambayo tunafanya rescue pale utakapomwona afisa wa Kenya Red Cross pale pale pia tuna set up rescue za watu kuwaokoa majini, na pia standard, yani tunaweka pia psychosocial help as a standard help.
Ndio, ndio. Aha. Aha. Namba ni 1199.
99.
Kumalizia labda Gershon, upande wako nyinyi pia mumeweka mambo gani kuhakikisha kwamba mnasaidia?
Kwa sababu ya kupiga namba, sisi tumekubaliana kama wadau kwamba tutatumia namba hiyo ya Red Cross ama ya polisi ama ya wazimamoto, ili tuhakikishe kwamba habari zinaelekezwa, kusiwe na habari ambayo inakuja kutoka kila kona.
Aha. Ya serikali. Aha. Aha.
Lakini katika ile mikakati ambayo ningesema ni kwamba watu wanapopata habari, tafadhali pisha habari, hata kama siwe umeathirika, tafadhali pitisha hii habari. Na wakati wadau wote ambao wanataka kusaidia mahali kama vile Mathare, naomba tufuatilie ile mpangilio imewekwa, ili tusije kwamba kwa mfano tunarundika usaidizi kwa kona moja na kuna wengine ambao wameathirika. Tuweze kufanya kazi kwa ushirika pamoja ili tuhakikishe wote ambao wameathirika wamesaidika na kwa wakati ufao.
Wanahitaji. Asante sana Pius, dakika moja tu kumalizia upande wako, labda una ushauri gani kwa shughuli za uokozi zinazoendelea hivi sasa? Dakika moja tu tafadhali, muda umeisha.
Kila mwananchi namshauri angalie mazingira yake, afanye risk assessment, aangalie mazingira yake yanaweza athirika kivipi, azuie, na kama haizuia aepuke, aende mahali salama. Na pia serikali iangalie kwamba maziwa yale yaliyoko yote kuwe na emergency preparedness, kama ile shirika nini ziwa la Baringo watu waliumia kwa sababu hakukuwa na mipangilio. Kuwe na mpangilio ndio tuweze kuwa na uokoaji wa haraka wakati ya mikasa.
Asante sana Pius Masai, huyu mtaalam wa masuala ya usaidizi katika majanga yanapotokea, na vile vile hapa studio tumekuwa na shirika la Red Cross akiwakilishwa na Mwanaheri Ahmed. Asante sana kwa kuweza kufika, tumemtoa viwanjani kidogo aje atuelezee kunaendelea nini. Shukran sana kwa muda wako. Na Gershon Mwakazi ambaye ni mkurugenzi pia wa masuala pale katika shirika la World Vision, pia masuala haya haya ya majanga na uokozi. Asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo. Mvua zitaendelea, kwa hiyo hapa na pale labda tutahitaji usaidizi wenu vile tu mnavyoturushia taarifa tuziweke hewani pia, labda mara moja mbili tutahitaji studio kuweka mikakati ambayo mmeweka kuelezea Wakenya namna wanaweza kujisaidia. Kutoka kwangu sina la ziada. Isea, asante sana kutazama taarifa za jarida. Mengi yanaendelea hivi sasa, lakini mwanahabari mwenzangu ambaye atakayekuja hapa labda atakuwa anatuelezea kwaendelea nini katika makao makuu ya EACC, ambako pale tunaarifiwa kwamba aliyekuwa gavana wa Marsabit amekamatwa na hivi sasa anaelekea katika maeneo yale, huku uchunguzi pia ukiendelea katika kaunti ya Marsabit. Naitwa Ali Manzu, endelea kutazama.